Tarehe 22 Juni 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alimpokea Rais wa Guinea Bissau Mheshimiwa Umaro Embalo, na baada ya mazungumzo ya faragha kati ya marais hao wawili kutoka katika nchi hizo mbili, walizungumza na vyombo vya habari.
Tumejadiliana kuhusu namna ya kukuza biashara na uwekezaji na pia kuimarisha ushirikiano kwenye sekta ya kilimo cha korosho na uchumi wa bluu.
Baada ya kauli hiyo iliyotolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Bi Mkubwa Tanzania, tumewiwa kuzungumza na Mkurugenzi Mkuu wa Bodi ya Korosho Tanzania Bwana Francis Alfred ili kufahamu wao kama wadau wa korosho wamelipokeaje hili na namna watakavyolifanyia kazi. Karibu Bwana Alfred.
Kwa jina naitwa Francis Alfred, mimi ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Korosho Tanzania. Kufuatia ziara ya Rais wa Guinea Bissau, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya maongezi wameonyesha kwamba tutakuwa na mahusiano katika maeneo mawili ambayo ni upande wa utafiti lakini pia na uongezaji wa thamani. Makubaliano yametokana na kwamba kwanza tukiangalia hali ya biashara ya korosho, kwa mfano kwa upande wa Guinea Bissau. Guinea Bissau ni moja ya nchi ambayo inazalisha korosho bora na ni kati ya nchi kubwa tatu ambazo zinazalisha korosho nyingi barani Afrika, ambayo tuseme ziko nchi nne kubwa ambazo ni Ivory Coast, Tanzania, Nigeria pamoja na Guinea Bissau. Ambapo Guinea Bissau sasa hivi wanazalisha takribani tani 180,000 mpaka 200,000. Na kwa hiyo tukiangalia kwenye upande wa hali ya biashara, hali ya soko jinsi ilivyo, Guinea Bissau sisi tuna korosho bora, lakini pia Guinea Bissau ni kati ya nchi ambayo ina korosho bora sana, ambayo shoti zake zinaanzia 50 mpaka 56. Lakini pia ukiangalia Guinea Bissau kwenye upande wa ubanguaji, wanabangua kiasi kidogo sana, sehemu kubwa ya korosho wanaziuza nje ya nchi. Lakini pia kwenye upande wa magonjwa na udhibiti wa wadudu, kwa mfano hapa kwetu sisi tumeshapiga hatua kubwa sana katika kubainisha magonjwa na wadudu na namna ya kudhibiti, lakini wenzetu wa Guinea Bissau bado wako nyuma kwenye masuala ya udhibiti wa magonjwa na wadudu. Na miaka ya nyuma walikuwa hawana magonjwa, lakini sasa hivi wameanza kupata magonjwa na wadudu kwenye mazao yao ya korosho. Kwa kwenye maeneo ya utafiti tutaweza kushirikiana kwenye maeneo ya udhibiti wa wadudu na visumbufu kwa kutumia njia za kawaida na njia za kibiolojia, lakini pia kwenye upande wa kuimarisha ubora wa korosho, kwa sababu pia Tanzania na sisi tuna korosho bora. Kwa hiyo tunaweza kubadilishana hapa pia tukaboresha zaidi ubora wa korosho zetu na ikatusaidia kuwa na siku competitive zaidi kwenye soko la dunia. Kwa hiyo naona kwamba kuja kwenye upande wa value addition, uongezaji wa thamani, sisi tumeweka mipango kwamba ifikapo mwaka 2030 tuwe tumebangua korosho zote, na kama mnavyofahamu Mheshimiwa Rais alishatupa maelekezo ya kujenga kongani la viwanda katika eneo la Maranje, kijiji cha Maranje, kata ya Mtiniko, katika mji mdogo wa Wananyama. Na sasa hivi tumeshaanza kujenga ile kongani la viwanda kama mnavyofahamu. Kwa hiyo ina maana wenzetu wa Guinea Bissau pia kupitia kwenye upande wa value addition au uongezaji wa thamani, tutaweza kubadilishana mawazo ni namna gani basi tunaongeza zaidi ubanguaji wa korosho zetu ili tuwe na uhakika zaidi wa masoko ya korosho zetu. Kwa sababu ukiangalia pia kwenye upande wa kama ilivyo sisi, ukiuza korosho ghafi, sisi asilimia 80 mpaka 90 tunaziuza India na Vietnam. Lakini pia watu wa Guinea Bissau takriban asilimia 90 ya korosho zao mpaka 95 wanauza India, Vietnam, Pakistani na China kidogo. Lakini na wenyewe sehemu kubwa ya korosho zao wanaziuza zikiwa ni ghafi. Kwa hiyo maana tutashirikiana kwenye masuala ya value addition, namna gani tunaongeza thamani kwa maana ya kuzalisha korosho karanga na bidhaa zingine zitokanazo na korosho. Lakini katika maeneo ya utafiti, sasa kwenye utafiti hapo ni eneo pana, kuanzia kwenye uzalishaji wa mbegu, uzalishaji kwenye bidhaa na mambo yote kuhusiana na mnyororo wa zao la korosho. Kwa tukiangalia maana yote haya yatakuwa yanafaa kwa pande zote mbili. Kwa ina maana sisi kama bodi ya korosho kwa kushirikiana na taasisi ya utafiti TARI Naliendele tuko tayari kushirikiana na wenzetu wa Guinea Bissau sasa kuweza kujipanga ni maeneo gani au kwa namna gani tutaanzisha ushirikiano ili tuweze kutekeleza yale maelekezo ya viongozi wetu ambayo wamekubaliana.